Huenda matatizo ya maji katika kaunti za Turkana na Marsabit yakazikwa katika kaburi la sahau baada ya watafiti kutoka Marekani kusema kuwa kuna chemichemi nyingi za maji chini ya ardhi katika kaunti hizo. Wanajiolojia wanasema maji hayo hayana chumvi na hivyo yanafaa kwa matumizi ya nyumbani.
Ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Turkana. Akina mama wakilazimika kuchimba visima vya maji kwa vifaa hafifu licha ya utafiti wa kijiolojia kubaini kuwa chemichemi za maji ya ardhini za Lotikipi, Turkana Magharibi na Napuu mjini Lodwar zinaweza kufaidi nchi ya Kenya kwa miaka 80 ijayo.
Serikali mnataka maji atoe kwa mshanga, kwa sababu serikali atinasema imetoa mali yake juu ya maji kwa watu alotelei, na sisi asijaangalia hata na macho.
Baada ya kufanya utafiti kaunti ya Marsabit na Turkana, wahandisi wa maji kutoka shirika la Kimarekani USAID wanasema kaunti hizi mbili ziko na maji mengi ardhini ambayo ni safi kwa matumizi ya nyumbani.
We were able to map the potential water in this area in southern Turkana and Marsabit County. And we have reported our findings. We are working with the local people to build the capacity in the Kenyan professionals to carry on this process. It is a process, it's not a project. So the end of our work, which is we did the analysis, we acquired the data, we come up with the maps and reports. Now it's the beginning of the work.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, vyanzo vingi vya maji Turkana vimeonekana kukauka kutokana na ukame. Mkuu wa jiolojia Afrika Mashariki wa shirika la USAID Matt Hutchinson anasema ulimwengu wa sasa utategemea maji yaliyoko ardhini.
The findings, the groundwater mapping shows the differences in potential for groundwater resources throughout the area that was mapped, which is southern Turkana and Marsabit.
Kulikuwa na tetesi kuwa maji yaliyozinduliwa maeneo ya Lotikipi yalikuwa na chumvi nyingi, maafisa kutoka Wizara ya Maji wakiweka mambo bayana.
It is not all the pockets of Lotikipi aquifer which are saline. We are going to undertake further exploration, that is through drilling of exploratory boreholes, which actually identifies the areas with salinity and areas with fresh water.
Wakikabidhi ripoti ya utafiti ya maeneo ambayo yako na maji mengi kwa kaunti ya Turkana, serikali ya kaunti imesema itaanza shughuli ya kuchimba visima hivyo kwa lengo la kusambazia wakazi maji.
In as far as our projects are concerned, we expect to go and check and do drilling in some areas to get water in Lotikipi.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Napuu, Lodwar, kaunti ya Turkana.